Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na akaumba watu wa motoni. Khalaqahum laha wa hum fi aslabi abaihim, amewaumba kabla hawajazaliwa. Katika eneo la mwanzo ni qadhaa ya Mwenyezi Mungu na kadari yake. Allah alitambua viumbe wake kabla hajawaumba. Elimu ya Mwenyezi Mungu ni pana. Dhakara Ibn Rajab rahimahullah fi kitabi, Ibn Rajab ametaja tukio la sahabi mmoja kwenye kitabu cha Jami' al-Ulum wal Hikam. Hadha sahabiyu al-jalil fi akhir hayatihi, akiwa mwisho mwisho wa maisha yake, anakufa, anaonekana analia sana. Akamwambia, mbona unalia sana? Wewe umeishi na mtume wa Mwenyezi Mungu, umefanya kadha wa kadha. Faqal alladhi yubkini, kinachoniliza mimi, sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha akhadha khalqahu qabdatayn. Allah alipoumba nafsi za binadamu kabla hazijaingizwa roho, bimaana kuingizwa kwenye mili, bimaana sasa hivi tunavyozaliwa sisi, ile idadi ya Mwenyezi Mungu haijakamilika. Ikikamilika ni kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala alipoumba nafsi zile kabla hazijaingia kwenye viwiliwili, anasema nilisikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqul qabadha Allahu khalqahu qabdatayn, Allah alishika zile nafsi kwenye mateko mawili. Faqala fi qabdatihi alula, akasema kwenye teko lake la mwanzo ambao ameshika zile nafsi, qala haulai fil janna wala ubali, hawa niliowashika hawa wataingia peponi na wala sijali, nishawajua ni waja wema hawa, nikiwaumba nafsi zikiingia kwenye viwiliwili vyao watakuwa wema. Haulai fil janna wala ubali. Thumma qala fi qabdatihi al-ukhra, kisha akasema kwenye teko lake jingine, wa haula fi nar, na teko hili jingine ni motoni, wala ubali na wala sijali. Faqala hadha as-sahabiyu al-jalil radiyallahu ta'ala anhu, wala adri fi ayi qabdatayn kuntu, sijui nilikuwa kwenye teko gani. Allah aliposhika nafsi wakati ndo ameziumba, sijui nilikuwa kwenye teko la watu wa peponi au kwenye teko la watu wa moto. Kwa hiyo mwanadamu kabla ya hujaumbwa nafsi yako Allah alijua itakwenda wapi, hata uambiweje itakwenda wapi. Na ndio maana mwanadamu kuna baadhi ya vitu atakiwa akae ajikumbushe, ainame. Mpaka anasema Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, mithli hadhihi al-ahadith qata anaqa ar-rijal, mfano wa hadithi hizi ziliinamisha shingo za wacha Mungu. Mtu akitembea hawezi kuangalia juu, anainama chini analia, kwa sababu hajijui alikuwa wapi. Watukufu wa Islam, eneo la mwanzo ni eneo la makadirio ya Mwenyezi Mungu kwamba wapi nafsi hii itaelekea. Dhakara Ibn Kathir rahmatullahi alayhi hadithan, alipokuja kufasiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu nuru samawati wal ardh, Allah ni nuru ya mbingu na ardhi. Akataja hadithi nzito ya ajabu. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipoumba nafsi alipeleka nuru yake Mwenyezi Mungu alipeleka kwenye nafsi. Kila nafsi siku ile ambayo ile nuru ya Mwenyezi Mungu ilipofika ilipata nuru ya Allah itaongoka. Na kila nafsi ambayo haikupata nuru ya Allah ilikuwa kunyikiza, nafsi hiyo itapotea. Itapotea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yudhlimu ahadan, hakuna aliyemdhulumu. Elimu ya Mwenyezi Mungu ni pana, na sio kwamba haya tunayoyafanya Mwenyezi Mungu hayajui. Allah Alitambua kila kitu. Ikiwa Mwenyezi Mungu ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hata jani likianguka anajua litaanguka saa ngapi, bali wanaosema hata matone ya mvua yakishuka Mwenyezi Mungu anajua yatashuka mangapi eneo fulani. Watukufu Waislamu, eneo la mwanzo ni eneo la Mwenyezi Mungu, makadirio yake wakati huo anaziumba nafsi. Na ndio maana katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud aliposema hadathana as-sadiq al-masduq, aliposema fa wallah alladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-janna, mmoja wenu atafanya matendo mpaka ni matendo ya watu wa peponi, mpaka bado yeye na pepo dhiraa moja tu. Fayasbiqu alayhi alkitab, maandiko ya mwanzo alivyoandikiwa anageuka bwana. Fayamalu bi'amali ahli an-nar, anafanya matendo ya watu wa motoni, fayadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, mwingine anafanya matendo ya watu wa motoni mpaka bado yeye na moto dhiraa moja tu. Fayasbiqu alayhi alkitab, maandiko ya Allah sivyo alivyoandikiwa, anageuka. Fayamalu bi'amali ahli aljanna, anafanya matendo ya watu wa peponi, fayadkhulha, kisha anaingia. Watukufu katika imani, eneo kubwa sana ambalo mwanadamu tukiwa amlilie Mwenyezi Mungu na kuweza kujimakia ni pale kuwa yeye hajijui alikuwa wapi. Malik bin Dinar anamtaja Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, kana yaqumu al-layl hatta idha tala'a al-fajr ya'khudhu lihiyatahu wa yuraddidu hadhihi al-kalimat. Malik bin Dinar rahimahullah ilikuwa akisali usiku kucha mpaka ikiingia alfajiri ushika ndevu zake, amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma alimta sakina aljanna min sakini nar fa fi ay daraini manzilu Malik. Mola wangu, wewe wajua watu wa motoni na watu wa peponi na wajua. Mimi ya Rabbi naenda wapi? Ya Rabbi naenda wapi mimi? Akishika hivi huko analia. Najitahidi lakini sijui nitakwenda wapi. Allahumma alimta sakina aljannati min sakini nar. Allahumma alimta sakina aljannati min sakini nar. Fa fi ay daraini manzil Malik. Mola wangu, wewe wajua wa peponi wajua na wa motoni wajua. Mimi naenda wapi ya Rabb? Naenda wapi? Mmoja katika baadhi ya salaf rahmatullah alayhi alikuwa akisali usiku, aenda tafuta sehemu anajificha, amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma akhbirni, Allahumma akhbirni fi ay zawiya min zawaya jahannama satahbisuni. Allahumma akhbirni fi ay zawiya min zawaya jahannama satahbisuni. Mola wangu niambie kwenye kipembe gani cha moto wa jahannam utakwenda kuniingiza mimi. Akiwa na tahadhari na kuangalia inawezekana tayari ilmu ya Mwenyezi Mungu imeshamtangulia kwamba yeye ni muovu. Anasema Sufyanu Thauri, Anasema Sufyanu Thauri rahimahullah, alladhi yubkini, kinachoniliza mimi ni Sufyanu Thauri rahmatullah alayhi asema kinachoniliza mimi ni elimu ya Mwenyezi Mungu kwangu kabla hajaniumba, ndio kinachoniliza. Almusabiq. Mpaka anasema ilikuwa nikiyakumbuka hayo nikienda chooni natoka damu, kwa sababu haya unayofanya yote huwezi kubadilisha elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kutoka.
Ndio utakuta hapa kuna baadhi ya watu katika maisha yao walikuwa na hofu, mpaka anasema Ibn Jawzi rahmatullah alayhi, wa yadhkur an Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu qal kana li Umar ibn Khattab khattani aswadani min albuka. Umar ibn Khattab alikuwa na mistari miwili meusi ni ya kupita machozi. Na ndio mara nyingi sana kwa akimwambia hivi, wewe hujanisikia mtume akinitaja katika wanafiki mimi? Mtume Mungu hajanitaja katika watu waovu, kabashiri wa pepo na mtume sallallahu alaihi wasallam, bado ana hofu. Kana li Umar ibn Khattab khattani aswadani min albuka. Kwa marhala ya mwanzo ni marhala qabla alkhalq, ilmu ya Mwenyezi Mungu kwetu. Marhala ya pili ni marhala ya nafsi zimeumbwa ndio zinaingizwa katika mili ya binadamu. Ndio maana hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema Abdullah ibn Mas'ud, hadathana as-sadiqul masduq, ametuambia mkweli tena mwenye kuaminiwa ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba mmoja wenu inakusanywa maumbile yake katika kifuko cha uzazi 40 yauman, mpaka zikikamilika miezi minne, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuma malaika, alafu anaamrishwa malaika anamuuliza Mwenyezi Mungu, Rabbi ma ajalu, atakaa muda gani utakumuumba? Anaambiwa, anaandika. Wa rizqu, riziki yake atakuwa kiasi fulani, anaandikwa. Ya Rab, asalimun au muawaq, aje salama au atakuwa na kilema fulani. Kila kitu anamuuliza Allah. Lakini ya Rab, ashaqiyun am sa'id, nataka kumuumba ni mwema au ni mwovu? Ashaqiyun am sa'id, huyu ambaye yuko ndani ya tumbo huyu. Ya Rabbi, ashaqiyun am sa'id? Fanudiya bishaqawa wa anta fi batni ummik, wa nudita bisaada wa anta fi batni ummik. Fatuba, fatuba liman nudu bisaada wa hum fi butuni ummahatihim. Malaika mwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu ni muumba ni muovu ni mwema? Allah anamwambia, ya mja wangu, wewe malaika, huyo ni muumba ni mwema, na ndio maana anakuwa mwema mpaka siku ya Kiyama, hata dunia iweje. Au Mwenyezi Mungu anadi kwamba nataka huyo nataka kumuumba ni muovu, hata asikie nini. Walidhalika yakulu Abdullah bin Mas'ud, inna ash-shaqiyya man shaqiya fi batni ummi, muovu ni yule ambaye alikuwa muovu tangu tumboni kwa mamake. Ash-shaqiyyu man shaqiya fi batni ummi. Faqad nada Allahu bis-saada wash-shaqawa, Mwenyezi Mungu ameshanadi uwema na uovu, hatujazaliwa bado mdogo kabisa. Hii ni sehemu ambayo mwanadamu alipita na sote tulio hapa tumeipita. Ni sehemu moja nzito sana sana, huwezi kubadilisha. Anasema Sheikh Uthaymeen katika hii hadithi, kana kwamba unakuwa na alama mpaka subhanallah, unakuwa na muhuri au vipi? Lakini sema hivi, hii nuskha ya maandiko yote katika maneno ya Sheikh Uthaymeen anasema hii nuskha inakwenda kwa Allah na nuskha nyingine unakuwa nayo kwenye uso wako. Alipokuja na sherehe hii hadithi, hii shakawa na saada inakuwa usoni mwako, hakuna anaweza kuiona. Na ndio maana kuna baadhi ya viumbe wanaishi wanafanya mema mpaka mwisho nakuja kugeuka.
Japo Ibn Hajar alipokuja kwenye Fathul Bari akasema unayemuona anageuka alikuwa muovu na alikuwa na vitu anavificha. Allah hawasaliti waja wake wema. Tuwe mcha Mungu safi alafu ujegeuke. La, anayegeuka yote alikuwa na dasais, ana khafaya, maovu alikuwa anayofanya ambayo hamyajui, na ndio maana akaja akageuka. Sehemu ya pili ni mwanadamu anapokuwa katika tumbo la mama yake, anapokuwa anapita, kuna vitu vingi vinapita katika ambavyo havijui, lakini ni maandiko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Uislamu, nikiingia katika eneo la tatu, ni ile eneo ambalo tulokuwa nalo sasa hivi la marhala ya dunia, tumeshatoka. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alitoka. Alipotoka, hadithi ya Abdullah ibn Amr, baadhi ya wanachuoni hadithi wamesema ni hadithu hasan baina musahihi wa mudhaifi. Hadithi kuna wengine wamesema ni hadithi hasan, kuna wengine wameidhoofisha, lakini walioidhoofisha waliokuja kusema ni hadithi ni hasan wamesema inafungamana na hadithi nyingine mpaka inanyanyuka inatoka katika udhaifu, kwamba ni hadithi yusta'nasu bihi. Kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biyadi kitaban, Mtume Mwenyezi Mungu alitoka akiwa ameshika vitabu viwili. Ilikuwa Mtume anavitolea mfano. Faqal hadha kitabun min rabbil alamin fihi asma'u ahli aljanna wa asma'u abaihim wa qabailihim thumma ujmila ala akhirihim fala yuzadu minhu wala yunqasu minhu abada. Mtume wa Mwenyezi Mungu akashika kitabu cha mkono wa kulia akasema, hichi ni kitabu chatoka kwa Mola wenu, fihi asma'u ahli aljanna, kitabu hichi kina majina ya watu wa peponi wote. Fihi asma'u ahli aljanna wa asma'u abaihim, kaandikwa mtu jina lake na baba yake, Salim Qasim Qahtan. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika watu wa peponi. Fihi asma'u ahli aljanna, kitabu hichi kina majina ya watu wa peponi, wa qabailihim, na makabila yao. Thumma ujmila ala akhirihim, kaandikwa wa mwanzo mpaka atakayezaliwa mwisho. Fala yuzadu minhu wala yunqas minhu abada, hakuna atakayezidishwa wala atakayepunguzwa. Kisha katika kitabu kingine cha mkono wa kushoto akasema, wa hadha kitabun min rabbil alamin fihi asma'u ahli an-nar, hichi ni kitabu cha toka kwa Mwenyezi Mungu, ndani yake kuna majina ya watu wa motoni, wa asma'u abaihim, na majina ya mababa zao, wa qabailihim, na makabila yao. Kaandikwa fulani bin fulani Mdigo, fulani bin fulani Msambaa, fulani bin fulani Muhaya, wameandikwa hivyo. Thumma ujmila ala akhirihim, kaandikwa wa mwanzo mpaka wa mwisho. Fala yuzadu wala yunqas minhu abada, hakuna atakayezidishwa wala atakayepunguzwa. Masahaba walilia sana, ya Rasul, ya Rasulullah, ya Rasulullah, fa fima al-amal, kama ndio hivyo kwa nini twajitesa na matendo? Fima al-amal ya Rasulullah. Faqala sallallahu alaihi wasallam, i'malu, fanyeni, fa kullu muyassaru lima khuliqa la, kila mmoja atafanyiwa wepesi na Allah pale penye andiko lake. I'malu fa kullun muyassaru lima khuliqa la, kila mmoja atafanyiwa wepesi pale alipoandikiwa. Aliyeandikiwa aende peponi atafanyiwa wepesi matendo ya watu wa peponi. Atakayeandikiwa motoni atafanyiwa wepesi matendo ya watu waovu. Faragha rabbukum minal ibad, Mola wenu amemaliza kazi na waja wake. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Faragha rabbukum minal ibad, Mola wenu kamaliza kazi na waja wake.
Fariqun fil janna, fariqun fis sa'ir. Kundi litaingia peponi na kundi litaingia motoni. Shaandikwa majina. Allahumma najina. Katika jambo ambalo mwanadamu kama ukakaa ukakosa usingizi. Siku moja alikwenda kutwa ambapo tala lailatuk la musallia wala da'iya, usiku umekuwa mrefu, hatukuoni ukisali wala ukimwomba Mwenyezi Mungu, una nini? Asema hivi, qala law ya'lamuna al-khalaiq ma yantadhirunahu ghada ma ladhu bil 'aish abada. Law ya'lamu al-khalaiq ma yantadhirunahu ghada ghada ma ladhu bil 'aish abada. Sema nilipoona usiku na kiza chake ukanikumbusha usiku ambao mwanadamu amewekwa peke yake, usiku wake wa mwanzo. Nikajikumbusha kesho. Wallahi la kama mwajua yaliyo kesho, msingekuwa na ladha ya maisha. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba akamwambia hivi, law kuntum ta'lamuna ma a'lam, law kuntum ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira. Lau kama nyinyi mnayajua ninayojua mimi, msingekuwa na furaha nyinyi, mngecheka kidogo mkalia sana. Law kuntum ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira, mngekuwa muda mwingi mnalia. Kisha akasema wala hafaitum ala ruusikum at-turab, mngejimwagia hata mchanga kwenye vichwa vyenu. Wala kharajtum ila as-su'udat ta'jaruna ila Allah, mngetoka mkajitenga na watu mkawa mko maporini, kwa kuangalia shani ya maisha yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Anas, niwaangalia masahaba kila mmoja akachukua shuka lake akajifunika analia. Wala sio mchezo. Ukufu baina ya Allah. Kuna mmoja katika baadhi ya salafu ilikuwa nafsi yake ikimhadaa na mambo ya uchafu wote, ana kijibitaka kijikaratasi kidogo akakiandika, ambia udhkur uqufaka baina yaday Allah, kumbuka siku utakaposimamishwa mbele ya Allah. Udhkur uqufaka baina yaday Allah, kuna siku utasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna idadi jamani haijakamilika, wala msitishike kwamba maisha yaendelee, majenga majumba makubwa. Kuna idadi haijakamilika, ikikamilika tu hakuna kitakachosimama. Sisi kuna idadi Mwenyezi Mungu ameipanga mpaka ikamilike. Kishazaliwa wa mwisho, basi marhala yetu sisi ambayo imetushughulisha mno, yaani mpaka wakati mwingine ukikaa ukimwangalia mtu aliyefanya kumtuhumu, wewe ndio una akili zaidi kuliko yeye. Marhala ya kilio, watu walikuwa wanalia. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Ulikuwa usiku mwingi watu wanafanya ibada, kiingia kwenye wakati wa alfajiri wanafanya istighfar, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamee, kama vile wameshinda wamekesha usiku kucha wanafanya maasi, lakini usiku kucha uko ndani ya ibada, ikiingia wakati wa alfajiri anafanya Allahumma astaghfirullah astaghfirullah. Watu walikuwa wanyonge. Eneo ambalo mwanadamu atakiwa lichunguze sana ni eneo hili. Japo jamani, eneo hili hautobadilisha maandiko, hautobadilisha maandiko. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu zimenyanyuliwa na makaratasi ya maisha yako yameshakauka. Mpaka kuna baadhi ya Watu wanasema leo ukimwomba Mwenyezi Mungu hata hayo maombi Mwenyezi Mungu itakuwa kwani itakuwa hayajui, pia kayaandika kama utaomba. Yani huwezi kuleta kitu kipya katika maisha yako na kumfanya Mwenyezi Mungu akuandikie afute kwamba hajui wewe utakuwaje, na Mwenyezi Mungu kwake hilo halipo. Ila kumuomba Mwenyezi Mungu, kunyenyekea kwake, kumlilia Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo watakiwa ulifanya, kwa sababu hujui umeandikiwa wapi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watu wa peponi, na Mwenyezi Mungu majina yetu yawe katika qaima ya asma wa ahlil janna. Allahumma amin. Sehemu ya tatu, sehemu ya nne ambayo mwanadamu ni marhala baada ya kuishi jaribio lake la dunia, jaribio lake la dunia, siku anaondoka. Hivi mnajua jamani, hakuna siku ya simanzi duniani kama siku tulqi akhira an-nadharat ila hadhi dunia. Dunia waipiga jicho la mwisho, waangalia dunia mara yako ya mwisho, jicho lile wallahi. Na ndio maana mwanadamu akiwa katika sakaratul maut, Allah anasema fabasaruka al-yawma hadid, jicho lako linaona sana. Basaruka al-yawma hadid, limefananishwa na chuma kwa sababu lina uoni sio wa kawaida. Yawma tuwaddi hadhihi dunya tulqi akhir an-nadharat ala al-abna'i wal-banat wal-amwal wal-mumtalakat. Siku ambao waipiga dunia jicho la mwisho, naangalia vitu ulivyovichuma vya halali vya haramu, ala kulli hal waondoka. Na ndio maana mpaka imekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiwa katika hali kama ile, mwatakiwa mumkumbushe rahma za Allah, angalau akiondoka amdhanie Mwenyezi Mungu dhana njema, asije akafa vibaya. Mama Aisha anamsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema sallallahu alaihi wasallam kuhusu mauti, akasema man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqa'a wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqa'ah. Qalat wama minna illa nakrahu al-maut ya Rasul Allah. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, atakayependa kukutana na Allah, Allah naye atapenda kukutana naye. Wa man kariha liqaa Allah, atakayechukia kukutana na Allah, basi Allah atachukia kukutana naye. Mama Aisha anamwambia ya Rasulullah, wama minna illa nakrahu al-maut, hakuna yoyote isipokuwa sote tunachukia kufa. Akamwambia la ya Aisha, innal mu'mina idha bushira biridwanillahi wa rahmati ahabba liqaa Allah, ahabba liqaa Allah fa ahabba Allahu liqaa. Mu'min akibashiriwa radhi za Allah, akibashiriwa rahma za Mwenyezi Mungu, basi nafsi yake inatoka inapenda kukutana na Allah, na Allah anapenda kukutana na mja wake. Wa innal fajira idha bushira bisakhatillahi wa ghadabihi kariha liqa Allah. Na mja akiwa ni muovu, akiambiwa waelekea kwenye chuki za Allah na adhabu yake, kariha liqa Allah, anachukia. Fakariha Allahu liqa'ana, Allah anachukia kukutana naye. Na ndio maana nafsi ya mtu muovu inapotea kwenye mwili. Walidhalika qala Allahu ta'ala wanazaati gharqa, wanazaati gharqa, inavuliwa kwa nguvu, sababu anajua anaelekea wapi. Bali malaika anapokuja na mbo katika lahadhati la akhira, mwisho mwisho wa pumzi yako ya mwisho unamaliza, anakwambia ayatuha an-nafsul khabitha ukhruji ila sakhtin min Allahi wa ghadab. E nafsi mbovu, toka uelekee kwenye chuki za Allah na ghadhabu zake. Ndio nafsi inapotea kwenye mwili. Akiwa ni mja mwema, ayatuha an-nafsi at-tayyiba ukhruji ila rahmatin min Allah, toka uelekee katika rahma za Allah na radhi zake.
Nafsi inakuwa nyepesi. Walidhalika qala Allahu ta'ala wanashitati nashta, tuli nafsi taratibu. Kuna mtu anakufa wala hamna taarifa hapa. Marhala hii ambayo inakwenda mpaka kuja kuingia kwenye kabri. Hivi mnajua mwanadamu anavyoondoka duniani, akipiga jicho lake la mwisho huambia rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin, Mola wangu naomba muda mdogo. Umniyatul mauta, wale ambao wanakufa kuna vitu vitano wanavitamani. Watamani vitu vitano, hawatamani chochote, mmoja wapo apewe muda wa ziada. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu naomba muda wa ziada, fa asaddaqa wa akun minas salihin. Hakuna kiumbe jamani anayekufa alafu. Umar bin Khattab siku alipopigwa upanga na yule kafir, alipokuja daktari akaangalia ile jeraha vile lilivyo, akamwambia Umar bin Khattab, usia uweze kupona. Alilia lia, kupone, usia. Umar bin Khattab amwambia mwanawe, mwanangu, hivi nilivyoambiwa sipone, basi niache hapo chini, niangushe hapo chini, nimlilie Mola wangu mara ya mwisho ili anonee huruma. Umar Khattab asema, Abdullah ibn Umar, nikajua baba labda hali ya maumivu imemchanganya, kaa nimweka kwenye mapaja yangu. Azinduka nikuta bado niko kwenye, amemweka kwenye mapaja. Ambia vipi? La umma lak, huna mama nini? Niangushe chini. Asema Umar Khattab alilia mpaka uso wake ukajaa tope, kwa sababu yuko chini pale, alilia kuna garagara hivi. Hakuna msafara mgumu kama kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu liqa Allah. Baada ya miaka mingi na mengi uliyoyafanya, alafu ndio kukutana mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla fi ula. Hakuna kipindi kigumu ambacho champitia mwanadamu kama ndio anaanza safari nzito ya kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Bara bin Azib siku moja wakiwa kwenye mazishi, asema alimwangalia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi, mimi nikamgeukia kana muangalia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Ile tukio lilikuwa limemwathiri sana. Ile kaburi watu wameshazika, akachukua kipande cha mti kana kitakita hivi, akawaambia masahabi ambao wamemzunguka, ikhwani limithli hadha fa'iddu, ikhwani limithli hadha fa'iddu, ndugu zangu nyinyi sehemu kama hii jiandaeni, limithli hadha fa'iddu. Na hakuna kipindi kigumu kama vile umeshazikwa alafu ndio umeachwa marhunu biamalik, umefuatwa na mali yako, umefuatwa na marafiki, umefuatwa na amali, viwili vinarudi, amali ndio inabaki. Bali mpaka zimekuja katika baadhi ya ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwekwa kwenye mabega nafsi maiti janaeza ile inazungumza, ya wailaha aina ya tadhhabuna bi, yani wele wake mwampeleka wapi? Asema anajiogopa yeye, anafanya dhamiri ya mtu mwingine. Ya wailaha, hasemi ya waili, wele wake mwampeleka wapi huyo? Hasemi mwanipeleka wapi. Hata wanaochuoni wamekhtalifiana kwamba huyu mbona amekufa alafu anasema, na ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi al-Bukhari, anasema karudishiwa roho au vipi? Lakini ni marhala ambayo mwanadamu anapita na yote yana mafungamano na mwanzo kabla ya kuumbwa, kuingizwa katika nafsi, kuingizwa katika mili ya wazazi wetu tukatoka sisi. Watukufu wa Islam, marhala hii ni marhala ambayo mwanadamu Kila marhala ni marhala ndogo. Ukiangalia marhala ya tumboni utakaa muda mrefu, mwaka mmoja, miezi 9. Baada hapo utakuja duniani utakaa miaka kadhaa, 40, 60. Baada ya hapo tumbo la kabri utakaa miaka mingi sana. Kuna viumbe wana miaka mingi, alafu kabri ilivyo, kuna watu walivyozikwa tangu wazikwe mpaka leo kwa ndani ya adhabu, wanasubiri wenzao. Qala Allahu ta'ala, an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Moto wanapelekewa asubuhi na jioni, wanaadhibiwa, na siku kiyama kimesimamishwa, wanaambiwa watu wa Firauni waingizwe kwenye adhabu nzito. Wanasema hii ni dalili kuna baadhi ya viumbe watakuwa ndani ya adhabu nzito, alafu siku ya kiyama kifuliwa wanapelekwa motoni. Miaka la mal wala ahl wala ashira, huna chochote, umekuwa ni mujarrad na kila kitu, umefungwa na matendo yako. Ndio na mwanadamu ajifanya haogopi, ajifanya hana hofu, ajifanya hajali, lakini ni kutokutambua. Hujui uzito wa kule unakoelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alipojua uzito wa pale mtu atakapolala, akaamrisha kila unaposwali ujikinge na mambo manne. Mojawapo, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr. Taus ana mtoto wake kasali, alipotoa salamu, ya bunai, mwanangu umejikinga na mambo manne. Akamwambia la, amwambia mwanangu swala irudie, wala sio lazima. Sio lazima. Lakini swala gani hujajikinga na Allah na mambo makubwa mazito manne? Moja wapo, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr. Ni eneo mwanadamu anapita ili zito sana, na utakaa miaka mingi, miaka mingi. Kila chenye kuudhi kaburini kipo. Anasema Imam bin Qayyim rahmatullah alayhi katika baadhi ya matukio ya ajabu, kuna bwana mmoja alizikwa, ile analetwa tu kuingizwa tu kule, alitokea nyoka mkubwa, watu wote wakakimbia mwili wa marehemu. Alipokuja akamfunga funga na kumvunja vunja mpaka watu wanasikia mishipa inavunjika, wakamwacha kwenye mwisho. Wanawachuoni, jamani, wanachuoni tuwe nao karibu sana. Wakaomba dua mmoja katika baadhi ya wamefuatwa, tufanyeje tuache ule mwili? Sema hivi, akamlilia Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, tukuomba kama huyu kiumbe uliomleta ni katika moja katika chuki zako Mwenyezi Mungu, tuache tumzike kwanza, ya Rabbi, ya Rabbi, tuache tustiri huu mwili kwanza. Nyoka akajifungua akapotea. Walipomzika tu akarudi. Kuna vituko vingine Mwenyezi Mungu anatuonyesha, na ndio maana kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukio hili la hapa, marhala hii mtu anayopita hii marhala ya 4, kuna kelele hatuzisikii sisi, lakini wanyama anasikia. Asema walau samiha la sa'iqa, lau kama mwanadamu na jini angezisikia angezimia, wala msingeweza kuishi. Marhala ya mwisho katika marhala mwanadamu anayopita ni marhala ya uqufu baina yaday Allah azza wa jalla, ni marhala ya kwenda kusimamishwa mbele ya Allah. Allah atakapoita mmoja baada mwingine. Siku moja Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliamka usiku. Alipoamka usiku akaanza kulia. Akalia taratibu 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 mpaka mwisho sauti ikawa ya juu. Mtume Mwenyezi Mungu akaamka. Hadithi jaa fi sunan. Akamwambia, ya Aisha, ya zawjati, ma alladhi yubkiki? Aisha mke wangu, walizwa na nini? Qalat ya Rasul Allah, tadhakkartu an-nar, nimekumbuka Ka moto. Fabakaitu, ndio nikalia. Kisha akamgeukia, ya Rasulullah, e mtume wa Mwenyezi Mungu, hal antum tadhkuruna ahlikum yawm alqiyama, hivi mtakwenda kuwakumbuka wake zenu mkawaombea kwa Allah siku ya kiyama? Mtakwenda kutukumbuka mkatuombea? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Aisha, amma fi thalath fala, maeneo matatu la yadhkuru ahadun ahada, hakuna mtu atakayemkumbuka mwenzake, kila mtu nafsi nafsi mpaka mitume. Ya Aisha, ama fi thalath fala, maeneo matatu hakuna mtu anayemkumbuka mwenzake. Idha nufikha fi sur, takapokuwa limepulizwa parapanda, fala ansaba bainahum yawma idhin, nasaba zote zitakatika, urafiki wote utakatika. Ama fi thalath fala. Kisha akamwambia eneo la mwanzo ni pale Allah atakapomuita mja wake, fulanu bin fulan qum lil ardhi ila Allah, muitwa mmoja mmoja, fulanu bin fulan, toka ulipo waitwa na Allah. Allah akakusanya wa mwanzo na wa mwisho wote kwenye eneo moja. Wallahi majina yatakuwa yamefanana sababu watu ni wengi. Kama ukimtaja Salim, Qasim, Qahtan, inaweza kuwa wapo zaidi ya 1000, maelfu ya watu wenye jina hilo, lakini hatotoka ila yule aliyokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atajijua kwamba mimi ndio nikusudiwa. Eneo hili hakuna mtu anayemkumbuka mtu. Anayemkumbuka mtu. Fulanu bin fulan qum lil ardi ila Allah, waitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waende pale ndio kaonyeshwa umefanya nini, ulikuwaje, uliishi vipi. Tu'radul atham wadhunub. Wafika pale akiwa aloitwa ni muovu, aambiwa na Allah, ya abdi tadhkuru dhanbaka kadha, kosa fulani ulikumbuka. Aambia Mwenyezi Mungu silikumbuki, sijafanya hilo. Nadhani uongo wake wa dunia utamsaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wayahsabuna annahum ala shay, wanamwapia Allah Subhanahu wa Ta'ala wakidhani uongo utawasaidia. Ya abdi tadhkuru dhanbaka kadha, pia Mola wangu sikumbuki, sijafanya. Malaika wangu wameandika, sema Mwenyezi Mungu sijafanya, wamenzulia tu. Ndio hapa yauma nakhtimu ala afwahihim, ulimi huu Mwenyezi Mungu ataufanya ujae kwenye kinywa, alafu hutoweza kuongea, viungo ndio vitazungumza. Na kiungo cha kwanza kama ambayo imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuongea ni paja. Wamekhtalifiana wanachuoni sababu riwaya zimekuja, kuna sema ni paja la kulia, paja la kushoto, lakini kiungo cha kwanza ni paja. Na hii inavyoonyesha wale ilmu inda Allah hikma, ilmu ya kiungo cha kwanza kuongea paja anajua Allah, lakini kitafiti za wanaochuoni kuangasema hivi, madhambi ya uchafu wa zinaa ndio ya mwanzo kuwekwa wazi, sababu eneo hili ni sehemu la umevua wewe, umevuka mipaka. Paja naanza kuzungumza, viungo vyako vikizungumza vyote hivi, wewe kila ulichokitumia vibaya unaona usalama tu. Lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Kwa nini mmekuwa mashahidi baada kwamba viungo vishazungumza? Kwa nini mmetoa ushahidi? Mimi nazungulikuwa nafanya kusema uongo ili tupate kuokoka. Sema alotutamkisha ni Allah alladhi antaqa kulla shay, ambaye katamkisha kila kitu. Kwa hiyo katika sehemu ambayo ni nzito mwanadamu anapita, inda luqufu baina yaday Allah azza wa jalla. Na baada hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrishe mwenye kunadi aseme hivi, hadha fulanu bin fulan laqad shaqiya al-yawm shaqawatan la yas'adu ba'daha abada. Huyu ni fulani bin fulani, leo kafikia uovu ambao hatopata wema milele, huyu ni motoni, hatoki tena. Hadha fulanu bin fulan Shapo kitabu chako, fulanu bin fulan laqad shaqiya al-yawm shaqawatan la yas'adu ba'daha abada, ameangamia, amepata uovu ambao hauna kupata wema milele. Na kama ni mja mwema, hadha fulanu bin fulan laqad sa'ida al-yawm sa'adatan la yashqa ba'daha abada, huyu ni fulani bin fulani, leo amepata wema ambao hatopata tasema kuangamia milele. Ndio anageukia watu, anapiga makelele furaha aliyokuwa nayo. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimanni wa karami tujalie katika hao. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin, Allahumma ja'alna minas su'ada ya rabbal alamin ya hayyu ya qayyum. Mwanadamu akiwa mbele ya hisabu, naomba afwa, naomba tumoja tukikatisha kidogo nitapoteza kitu, baadaye tutaadhini inshallah. Kwa hiyo watukufu wa Uislamu, katika eneo ambalo ni zito sana, zito, ni mwanadamu sehemu ya mwanzo anaitwa, tajwa jina sasa, na sehemu ya pili ni sehemu anapopewa kitabu chake. Sehemu ya kupewa kitabu ni sehemu nzito, bali mpaka wale wanapopewa kitabu chao waraa dhahri, nyuma ya mgongo, ilikuwa natafuta kwa nini, kulikuwa na hekima gani wengine kupewa vitabu vyao nyuma ya mgongo. Lakini mmoja katika baadhi ya wanachuoni katika vitabu vya tafsiri katoa jawabu moja la zuri sana, lakini jawabu la kutisha. Asema watakaopewa vitabu vyao nyuma ya mgongo ni waovu sana, kiasi kwamba wamebadilishwa sura, wanatisha mpaka malaika wanawaogopa, hawataki kuwaangalia. Wapo nyuma, malaika anakuogopa, unatisha, unanuka. Kwa ile malaika hataki kupa kwa uso hivi. Hii ni sehemu ambayo Mtume anasema katika yale maeneo matatu hakuna mtu atakayekumbuka mwingine. Na eneo la sirat, watu wanapita kwenye sirat. Kuna maeneo manane, yani kuanzia watu kufuliwa kuna maeneo manane mpaka uje uingie ndani ya janna. Na eneo la mwisho pamoja na khilafu za wanachuoni ni sehemu ya sirat. Ukipita sirat umeingia peponi. Ukipita kwenye sirat. Na ndio maana ukisoma aya za Qur'ani, wale watu walikuwa wanafanya hadaa, kutakuwa na mchujo kila eneo, mchujo wa mwisho ni kwenye sirat. Ndio maana utakuta kwamba kuna watu wanapita wana nuru, mara zimezimika. Na yoyote ambaye nuru ikizimika ujue ataanguka tu kwenye sirat. Na huwezi kutembea na nuru ya mtu. Ndio utakuta paka waumini wanalia, Rabbana atmim lana nurana, Rabbana atmim lana nurana, Mwenyezi Mungu nikamilishie nuru nipite hapa, Rabbana atmim lana nurana. Wengine huku wanawaambia ndhuruna naktabis min nurikum, jamani tusubirini tuweze kupata nuru yenu. Watu wanaitana, lakini huwezi kupita kwenye sirati kwa nuru ya mtu, pana kiza kinene. Na huku kuna malaika wana kama vile ndoana, wanakurusha hivi akikushika na kuvuta chini. Asema hatta al-anbiya, mpaka mitume wakipita, sema Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Ile eneo ni eneo ambalo mwanadamu hupita mbele ya Mwenyezi. Watukufu wa Islam, eneo hili la nne ambalo kusomesha mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka utafika kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu wameinamisha vichwa vyao kwa haya na kupata hasara, wakiomba warejeshwe duniani na Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini muda umemalizika. Eneo la mwisho kabisa ambalo mwanadamu ni natija ya maisha yake, imma aljannatu wa imma an-nar, mwanadamu kuingia ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au kuingia kwenye adhabu. Hili ni eneo la pekee yake katika maisha. Imamu Ahmad rahmatullah alayhi ambaye, Imam, mbona wajiadhibu sana? Pepo mtu anaweza kaingia kwa matendo machache kuliko unavyofanya wewe.
Akasema rahati rahati fi awwali yawmi adha'u qadami fil janna, nitapumzika siku ile nishaingia miguu yangu peponi. Hapo ndo nitasema uf, napumzika sasa. Lakini sasa hivi spidi tu kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'amun duna ta'am wa sharabun duna sharab wa libasu duna libas hatta nalqa Allah azza wa jalla. Tutavaa mavazi ya kawaida, tutakula kawaida, tutaishi kawaida kawaida, lakini mpaka tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Rahati fi awwali yawmi adha'u qadami fil janna. Hanian, furaha iliyoje kwa viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakwenda kukutana ndani ya abwabil jinan. Hivi mnajua jamani, watu wanatengana, tenganeni mnavyotengana, lakini hakuna kutengana kubaya kama vile una rafiki yako wamjua, muona yule aelekea katika abwabil janna, na yeye muqabbal bisalasil, umetiwa manyororo, waelekezwa motoni, tena umepigwa muhuri usitoke. Kuna viumbe wataingia motoni na muhuri hatoki. Fudhail bin Iyadh rahmatullah alipokuja kuzungumzia malaika katika shimo la moto wa Jahannam, wamekaa na marungu ya motoni. Fudhail ibn Iyadh alikuwa sema anashangaa na hii aya. Haya marungu yakoje? Huyu mtu alioingia kwanza akafungwa. Uingii katika moto mpaka umefungwa. Tena wanasema wanaochuoni katika kauli ya Mwenyezi Mungu, fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, utafungwa kuanzia huku na miguuni, utakunjwa, uvunjwe uti wa mgongo. Yukhadhu bin nawasi wal aqdam, kama maana nywele za utosi na miguuni, maana huu utakuwa lazima uvunjwe, alafu utafungwa. Sasa hawa malaika ukujua wanasubiri nini, wanawapigaje hawa? Kumbe subhanallah, moto wa Jahannam vile ulivyo unachoma mpaka ndani, unakuchoma nje, unaingia ndani ya moyo, alafu unafanya kama mlipuko. Ukilipuka ndo unakuja juu, unafanya kama unakutoa. Ukikutoa kwa hikma ya Allah uje upigwe tu alafu urudi. Fudhail ibn Iyadh rahmatullahi alayhi aliposema kwamba wala maqami min hadid, aliposoma hii aya, kila wakitaka kutoka wanarudishwa. Wale ni milipuko kila baada ya muda, kila ukiungua moto ukishapenya kwenye mwili unakutoa juu, ukitoa juu ukifika unapigwa unarudi chini kabisa. Lakini ilikuwa kimaumbile huwezi kutoka kwenye shimo la moto wa Jahannam na huwezi kupanda. Watukufu wa Islam, haya matukio maeneo matano haya mwanadamu ambayo anayoyaendea maeneo mazito sana. Na nikimalizia katika kuzungumzia watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwamba ni watu wa jinan, naomba Mwenyezi Mungu atujalie tu katika hao. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atukutanishe pamoja na anbiya wa rusul. Hawa wakiingizwa, wakiingia ndani ya janna, raha yao Mwenyezi Mungu alivyojalia. Kwanza ndani ya janna hakuna kiumbe ambaye akaingia ukaweza kustahimili raha za peponi kwa hivyo ulivyo. Mwenyezi Mungu akupe maumbile maalumu ya kuweza kustahimili raha za peponi. Ndio zimekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yu'ta bi ab'as rajulin fi dunya min ahli aljanna. Ataletwa mtu alikuwa na dhiki sana duniani, lakini alikuwa akifanya ibada sana. Fayughmasu fil janna ghamsatan wahida, ataingizwa peponi mara moja, kisha Allah amtoe, mwambie mja wangu, hebu niambie ulipata dhiki yoyote duniani? Atasema la ya Rabbi, sikumbuki, sikumbuki. Dhiki zote za dunia ukiingizwa ndani ya pepo mara moja utasahau kabisa. Mwambie Mola wangu nilikuwa ndani ya raha sana, sikumbuki kama nilipata shida. Mwisho namalizia muhadhara wangu huu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuandikie katika waja wema, na Mwenyezi Mungu ajalie ambao tumeweza kuyafanya iwe ni wa mwanzo na kuyasikia, ni wa mwanzo kuweza kuyafanyia kazi. Na Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu makubwa na madogo, na Mwenyezi Mungu atusaidie duniani hapa katika kumtii yeye Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.